Namna ambavyo uliweza kukutana na huyu King Zyomo.
Nakumbuka nilivyokutana na King Zyomo, kuna mtu mimi alikuwa ni rafiki yangu.
Mm.
Kaniambia unamjua Zyomo? Nikamwambia namsikia. Akasema nahitaji ufanye kazi wewe na Zyomo. Ndio yule akaniunganisha naye nikakutana naye. Kwanza Zyomo tu kuniona hivi, kumbe huyu ndio producer.
Eh,
Ukiangalia nilivyo kwanza na nilivyo
Mdogo mdogo
kamwili kadogo
mdogo
hivi.
kadogo,
mdogo.
Zyomo naye ana Zyomo.
Mili kama twasisimizi tu.
Kwa akawa ananiangalia kwamba
Mm.
Ataweza kufanya kweli kazi yangu?
ataweza kazi kweli? Akaniambia sasa ili nikupime naomba akanitengenezea beat ya singeli.
Mm.
Singeli. Nikatoka pale nikaenda ofisini, nikapiga, nikamtaarifu yule mwambie aje. Kitu tayari kishaiva.
Yeah. Mm.
Akaja ofisini kadata.
Kadata.
Akachanganyikiwa, jamani ni mimi huyu naenda kuimba wimbo.
Kachanganyikiwa.
Safi sana yani. Kwa hiyo
Ndio.
Okay.
hapo ndipo alipoona kwamba kweli kazi unaweza hivi hivi kwa kukuona tu alikuwa ameona kwamba
Alikuwa niamini.
Hawezi kufanya chochote. Labda changamoto gani ambayo ulikutana nayo katika kufanya au kuandaa muziki wa asili?
ai. Mm.
Changamoto.
Mm. Mziki wa asili wewe unauonaje katika namna ya kutengeneza? Unajua nao na namna yake tofauti na
Una namna zake pia yasi mpaka ukakubalika kwenye jamii.
mm.
Kuna namna ambayo unaifanya pia kama producer. Hatutaki uwaambukize wengine uwape siri, lakini tunatamani tufahamu pia kwa experience, uzoefu wako, unadhani unawezekana kwa washauri pia vijana ambao wao wamejikita kwenye nyimbo za mapenzi tu huko nini, huu utamaduni wao hawauenzi, wakidhani kwamba wataenda kwa producer watawacheka nini, lakini wewe unaweza pia ukatoa ushauri ili tukaibua wakina Zyomo wengine pia.
Mm. Wakasahau asili. Mm.
Da. Changamoto niliyoipitia kwa mziki wa asili.
Mm. Yeah.
Wakati unautengeneza.
Kwanza cha kwanza nilipokutana na Zyomo sijaipiga mziki wa asili kama mlivyosikia.
Mm.
Na nilivyokuwa nakutana na Zyomo, nitaweza kweli?
Yeah.
Wewe mwenyewe ukaanza kusema hivyo.
Nitaweza kweli kwa sababu sijawahi fanya kitu kama kile.
Okay.
Ila nikajikuta tu yani kazi nimeiweza na kazi ikatoka vizuri. Ndio hivyo.
Bwana producer, sisi tunakushukuru sana, lakini pia tunakushukuru kwa kazi nzuri. Hii ni kazi nzuri ambayo umeifanya hakika. Hata King Zyomo mwenyewe alipoipokea nafikiri alisema kwamba kweli sasa wewe ni producer ambaye pengine nilikuwa nakuhitaji kwa wakati wote.
Ndio.
Asante sana producer.
Nashukuru.
Haya, shukrani sana.
Ehe, King Zyomo.
King Zyomo, walau na wewe sasa kwa sababu umeshapata, unajua wewe ndo mtu wa mwisho, kisha producer kishapika kile kitu afu wewe ndo unakisikilizia hivi kama kipo sawa au vipi.
Yeah, yeah. Yeah.
Labda tukianzia hii nyimbo ambayo mmeweza kushirikiana na Awilo.
Mm.
Kwanza dhamira yenu ilikuwa ni nini hasa? Na Awilo amekuwa ni msanii mkubwa hasa wa nyimbo hizi za asili, amefanya mambo mengi makubwa.
Ndio, ndio.
Tukumbuka kwamba Mary Awilo aliwahi kuitwa pia na rais wa awamu ya tatu, wa awamu ya nne, Jakaya Mrisho Kikwete, baada ya kuimba ile nyimbo moja hivi, alimtaja mpaka kwenye nyimbo yake ile.
Mm.
Aha.
Fanya vizuri.
Sasa
Yeah.
Na mimi nataka nifahamu ni Awilo yupi, maana tuna Awilo kidume cha Mbeya, sio ndio hivi.
Mm. Mm.
Nashindwa kutofautisha.
Huyu Awilo ni nani?
Kuna kidume cha Mbeya, sio Masoksi.
huyu Awilo nilioshirikiana naye humu ni Awilo Masoksi ambao ndo Awilo mkubwa sababu yule ndo
Ndio. Awilo Masoksi. Awilo.
Aliyeimba wimbo gani?
mwanzilishi. Ameimba ndo maana Tenzele mke wa balozi.
Ah, okay.
Ndio maana, ndio maana, ndio maana tizile.
Maana Tenzele sasa
Oh.
Aha, hapo nimesha.
Yule aliimba Tanzania ni amani. Ni nani yule?
yule ni mdogo wake.
Ni mdogo wake.
Ah, ndo huyu Awilo nani kidume cha Mbeya.
Kidume.
Ndio yule aliyeimba Ajali ya Mtokela.
Ah, okay.
Okay.
Nafikiri ni huyu mdogo ambaye aliweza kunani. Okay, labda tuzungumzie hii kazi sasa ambayo uliweza kwanza mliwezaje kuweza kuweka hiyo combination hiyo kati ya wewe na Awilo?
Sasa Awilo mi ni kama familia moja, kwa hiyo ni kama blaza yangu naweza sema, kwa sababu sio ngoma ya kwanza.
Mm.
Kuna ngoma moja inaitwa Kadubwidubwi.
Kadubudubwi.
Tumefanya naye mwenyewe inaitwa Kidubwidubwi, yaani ngoma ya majibishano, swali ananijibu, swali namjibu, kwa hivyo inaitwa Kadubwidubwi.
Okay.
Yaani na sasa tulivyofanya ile ngoma kukaa kuko kimya, watu wakasema mbona blaza yako hamjafanya tena ngoma nyingine, umeona, na inaonekanika blaza yako yuko kimya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi sasa mimi nije huku nimchukue huko Shewa niende naye studio kwa bwana DMG. Kwa bwana twende tukafanye mambo moja mbili tatu.
Okay.
Japo ilikuwa ngumu maana yeye mwenyewe ana mishe zake, kuacha mishe tena na nini, lakini ikabidi tufanye hivyo. Kwa hiyo blaza watakusahau, twenzetu tukafanye mziki kwa mara ya mwisho labda wakusikie.
Kweli alipofika kule tukafanya kazi vizuri. Ikapigwa gita pale, DMG kamaliza mambo yake, basi ikawa ni nzuri zaidi. Umeona? Hiyo
Okay. Kwa kipindi ambacho tangu umekuja hapa katika studio za Bongo FM mpaka sasa, ni nyimbo ngapi ambazo ukiachana hiyo albamu yako ya kwanza ambazo mpaka sasa hivi umeshaziandaa ikiwemo na huu ambao tumeusikiliza muda huu?
Yeah. Ndio. Sawa. Ndio. Ni nyimbo na nyimbo kama 18 hivi kuelekea 20.
Oh.
18.
Zaelekea 20 huko.
Umeona.
Okay. Bado changamoto ya kufanya uzinduzi, tuone labda umeshazindua au bado kwenye process, uko kwenye hatua michakato, labda mpaka sasa hivi nini ambacho unakitaraji kufanya? Kwa sababu naona ulipotea pia.
Kwa kweli sijafanya uzinduzi kutokana na mambo yalikuwa hayajakaa vizuri. Kifamilia, kikazi mwenyewe na nini. Kwa hiyo sijafanikiwa kufanya uzinduzi mpaka saa hizi, ila nadhani kwa sasa huenda mipango ndio itapangwa vizuri, maana kwa hapo nyuma kuna mambo yalikuwa yanaingiliana kidogo.